Kauli pengine ya kuwataka mabalozi na baadhi ya wanadiplomasia kuheshimu uhuru wa nchi yetu, lakini kufata miko na misingi ya kazi zao. Wako waliotafsiri kwamba kauli ile inadumaza demokrasia na inachonganisha kati ya mahusiano mazuri yaliyopo kati ya nchi yetu na jumuiya za kimataifa. Kwa kweli ni kwamba moja ya kazi kubwa anayekuwa nayo kiongozi wa nchi, pamoja na majukumu mengine ya kutumikia watu na mengine kama katiba inavyoeleza, lakini kazi kubwa ni kulinda uhuru wa nchi. Uhuru wa nchi ni pamoja na heshima ya nchi, kuhakikisha nchi yake inaendelea kuwa katika misingi ya uhuru ambao watu wake ndio ambao wameutafuta kwa gharama kubwa ya jasho na damu. Kwa hiyo rais yoyote anapokuwa amelala usiku, akiamka asubuhi, mchana, kwa hivyo moja ya kitu ambacho lazima akihakikishe kinafanyika ni kulinda uhuru wa nchi. Kwa hiyo ukisikiliza kauli aliyoitoa Mheshimiwa Rais ni kauli ambayo ililenga kuhami na kulinda maadili ya taifa letu. Balozi au mtu anatoa matamshi au mienendo yake katika nchi fulani inahatarisha maslahi ya nchi ile au inahatarisha uhuru wa nchi ile, marais na viongozi wa nchi huwa wanawaita wale watu. Na mara nyingine tumeona mpaka mabalozi wakifukuzwa katika nchi mbalimbali. Nimeona India mwaka 2023 imewahi kuwafukuza wanadiplomasia 20 kwa mara moja. Tumeona kule Canada, tumeona kule Marekani, tumeona Uingereza, tumeona juzi wanadiplomasia wa mabalozi zaidi ya 10 wameondolewa Israel. Tumeona kule Brazil, tumeona Chile, tumeona Bolivia, tumeona kule Ujerumani. Kwa hiyo ni kawaida kwa kiongozi yoyote mahili wa nchi kuchukua hatua pindi ambapo anaona yako mambo hayaendi vizuri. Huo ndio msingi na wajibu wa kiongozi wa nchi. Kwa hiyo kama alivyosema ndugu Lissu kwamba kauli hii imefuta na imedhoofisha na imeleta taswira mbaya katika uso wa kimataifa, mimi nadhani Lissu ni muongo, na nadhani kiukweli huo ni upotoshaji, kwa sababu heshima ya nchi haipimwi kwa udhaifu wa nchi, kwamba nchi inaruhusu kila kitu kifanyike katika ile nchi. Heshima ya nchi hailindwi kwa kuacha kila kitu kijiendee kama kinavyotakiwa, na hiyo si kawaida ya dunia, na kila sehemu duniani hakuna utaratibu kama huo, iwe Ulaya yenyewe, iwe Uingereza kwenyewe, kule Marekani kwenyewe, kokote duniani hakuna kiongozi yeyote makini atakayeona matamshi fulani au mienendo fulani inataka kuhatarisha amani na utulivu na utengamavu wa watu wake akakaa kimya. Kwa hiyo nadhani mheshimiwa mmoja huyu makamu mwenyekiti nadhani alidanganya watu, sio kweli. Na nimeona hata katika andiko moja la BBC wakionyesha kwamba sura sasa ya demokrasia Tanzania inazidi kudidimia. Huo ni uongo. Unapimaje demokrasia kudidimia kwa sababu ya misimamo ya taifa kulinda uhuru wake na heshima yake? Nchi hii watu wameipigania kwa jasho na damu kutafuta uhuru. Mimi nakiita ni uigizaji wa aina fulani, ni sanaa ya aina fulani. Kwanza ni sanaa kwa sababu hakina uhalali wa kijamii, ndio maana utaona inatumika nguvu kubwa sana katika kuiandaa, katika kuyasema kwenye vyombo vya habari, lakini inapokuja kwenye utekelezaji huoni watu wanaandamana. Ukija majiani huoni watu wanaoandamana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba watu wanaiona ile agenda wanayopewa kwamba ni agenda ambayo haimo ndani ya jamii. Kile wanachoambiwa tudai wanaona kwamba si kitu cha kweli, kwa hiyo wanaamua kususa. Kwa hiyo maandamano yataendelea kufeli ya vyama vya upinzani kwa sababu sio agenda ya Watanzania. Sababu Watanzania hawaoni wanaandamana kwa sababu gani? Kwa sababu Watanzania wanaridhika angalau kwa kiasi fulani na baadhi ya yale yanayofanywa na serikali yao. Watanzania wanaridhika na maendeleo wanayoyaona, wanaridhika na utawala wa sheria, wanaridhika na chakula wanachokipata, japo bado wanataka kupata yaliyo makubwa makubwa zaidi. Kwa hiyo maandamano ya kina Mbowe ambayo kwa hapa Dodoma kiukweli ndio yalifeli kabisa, hatukupata hata mtu mmoja hapa Dodoma. Na wana Dodoma walitoa mwelekeo wao mapema kabisa kwamba hawako tayari kuona ustawi mkubwa ulioko Dodoma wa kitaasisi, miundombinu iliyo bora, viwanja vya ndege, huduma nzuri zinazoendelea Dodoma.
Zinaingiliwa na kelele ambazo hazina msingi. Kwa hiyo kwa Dodoma hayo maandamano ndio hayakuonekana kabisa, lakini hata kule Dar es Salaam ambako kulikuwa ni kiini yalishindwa. Kwa hiyo vijana wa Tanzania wachukulie mfano wa maeneo mengi duniani ambayo vijana huhamasishwa na kuambiwa andamaneni juu ya kudai kitu fulani, kumbe kuandamana ndo wanakwenda kuharibu kila kitu. Ziko nchi zimeangamia mpaka sasa hivi zimeanguka, hazijawahi kuamka, hazijawahi kusimama tena kwa sababu ya maandamano. Kwa hiyo katika nchi zinazoendelea, hizi nchi ambazo kidogo ni maskini, maandamano yanarudisha nyuma maendeleo. Maandamano yanaweza kuharibu hata kile kidogo ambacho unacho kikaangamia. Kumbe basi ni katika wakati huu wa vijana wajielekeze katika utafutaji mali, vijana wajielekeze katika kuunga mkono sera za serikali zao, vijana wajielekeze katika yale mambo ambayo yanaongeza uwepesi wa kupata mkate wao. Hivi kweli katika changamoto ya ukosefu pengine wa ajira, katika changamoto ya kipato kidogo, ukiongeza na changamoto ya kuharibu kilichopo na maandamano na kupigwa na ulemavu, hali itakuwaje? Kwa hiyo maandamano ya vyama vya upinzani kwa Tanzania hayatokuja kufanikiwa kwa sababu Watanzania hawako tayari kudanganywa na kuingizwa kwenye mtego wa kutumikia agenda za watu wengine. Na ukiangalia kiukweli haya maandamano huenda pia yana viashiria vya kufadhiliwa na baadhi ya watu fulani. Ndio maana utaona hata kuhamasisha, moja lugha inaandika Kiingereza, moja inaandikwa Kiswahili. Kiswahili kwa maana wanawalenga Watanzania, lakini Kiingereza wanawalenga wafadhili kwamba wasome wajue nini kinaendelea. Sasa huwezi ukaendesha ajenda ya mtu wa Masasi, ajenda ya mtu wa Misenyi, ajenda ya mtu wa Mbulu kwa kutegemea mawazo yaliyoko London, kwa kutegemea mawazo ya Brussels. Huwezi. Na ndio maana Watanzania wamegundua kwamba huu ni mradi wa kutaka kutafutia watu maslahi na fedha, watukusanye, watupige picha, watumie wale wanaotoa chochote ili waseme jambo limekamilika. Watanzania wamekataa. Vijana wa Dodoma wamekataa maandamano. Kwa hiyo sioni uwezekano wa maandamano kuwa suluhu ya changamoto ya vijana, kwa sababu maandamano yanarudisha nyuma hata kile ambacho kidogo kimesimama kinaharibika kabisa, ambao kwa kweli tuko kwenye wakati ambao tunatakiwa kutengeneza zaidi kuliko kuharibu hata kile kidogo ambacho tunacho kama vijana, lakini kama wana Dodoma na Watanzania kwa ujumla.